Na kuna tabia hii ya tano, inasema chagua vita ya kupigana.
Yes. Mm.
Hii ni moja ya tabia ambazo zitakupa mafanikio. Unakuta vijana wengi mitandaoni, mtu anaingia pale hata habari haielewi vizuri, anaanza kushambulia watu na kutusi.
Yes. Mm.
Yaani tunasema unanunua vita.
Mm. Mm.
Tabia inatokana na nini? Na mtu anaweza kuacha vipi tabia ya namna hii?
Hii tabia ya tabia ambayo umezungumzia hapo, tabia ya kuchagua vita kupiga, yani ya kurukia mambo bila kuangalia, tunasema ni emotions character au kukosa yani ni hali fulani ya kihisia au kukosa utulivu kwenye kile ambacho umekiona, sio?
Eh, Ndiyo, ndio. Mm, ndio. Mhm. Ndio.
Umenielewa? Mtu anapokosa utulivu kwenye kile ambacho amekiona ndicho inamkuta anarukia chochote kile, sio?
Mhm.
Umenielewa?
Ndio.
Bila kuangalia, kufanya analysis, huyu mtu aliandika kwa maana gani au aliandika kwa maana ipi, sio?
Ndio.
Umenielewa? Kwa hiyo anajikuta ni mtu ambaye anaropoka.
Mhm.
Kwa hiyo mtu akimwangalia asema huyu mtu kama anaropoka hivi, hata tukimwajiri ofisini huyu anaweza kaja kutuharibia kazi.
Mhm.
Huyu mtu mbona situation kama hii ikitokea anaropoka ropoka tu.
Mhm.
Huyu tukimweka hata kwenye vikao vyetu vya kamati au kwenye management, nadhani hata tufaa.
Mhm.
Kwa hiyo unajikuta mtu anakwama tu, hapati fursa kutokana na yeye ameruhusu emotions zake zimdrive, wakati watu waliofanikiwa hawaruhusu emotions ziwadrive.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Yes.
Na nimewahi kusikiliza
Yeah. Kwa hiyo wengi wajifunze.
ndio, ndio.
Mm-hmm.
Mm.
Kwa wengi yeah. Kwa wengi wajifunze kuangalia, yani kutokuendeshwa na hisia, lakini lazima wawe logically, yani kila kitu lazima wawe na utulivu, yani kabla hajajibu au hajafanya kitu lazima afikirie kwanza, alafu anajibu nini au asijibu nini, afanye nini asifanye nini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa atajikuta ni mtu ambaye anaonekana ni very smart, anajua anachokifanya, anajua wapi aongee, wapi asiongee, wapi asicomment, wapi acomment.
Mhm. Mhm.
Yes.
Niliwahi kukutana na meneja mmoja, yeye alikuwa anataka wafanyakazi, alikuwa anatoa kama ushuhuda hivi, na wakatokea mabinti wakawa wamepeleka CV zao na zilikuwa ni nzuri, walifaulu vizuri darasani na nini, lakini baada ya kusoma CV akawaomba awapatie zile profile zao za Facebook.
Mm.
Kwa hiyo alipoingia Facebook, mambo aliyoyakuta wanayopost yani ni tofauti na mambo ambayo wameyaelezea kwenye CV.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo akasema kwamba sasa nyie mbona kwenye maisha halisi mnaandika vitu vya kijinga huku na nini? Kwa hiyo yule binti mmoja hakupata kazi pale.
Yeah.
Unawashauri nini vijana wa siku hizi ambao wanatumia mitandao ya kijamii hovyo sana?
Yeah.
Unashangaa wana picha ambazo wanaposti, vitu ambavyo wanavijadili, vitu ambavyo pengine vinapendelewa.
Yeah.
Kuna tabia moja ambayo inakwamisha mafanikio, mojawapo ni mambo ya umbea na udaku.
Mm.
Ni pegs ambazo siku hizi zinapata followers sana.
Yes.
Kijana ambaye anataka mafanikio unamshaurije, na kama tayari yupo katika tabia hizo au bado yupo kwenye yale makundi makundi ya udaku?
Yeah.
Mimi huwa naenda pia naangalia, sometimes huwa nasoma pia anayoendelea, nacheka, huwa comment.
Mm.
Na kijana kama huyu ambaye anapendelea hayo mambo unamshauri vipi ili aweze kubadilika?
Yeah. Kwa kijana ambaye anataka kufika mbali, kwanza kuna taarifa ambazo lazima asiwe nazo, afu kuna taarifa lazima awe nazo.
Ndio. Mhm. Ndio.
Alafu kwa mtu ambaye anataka kufanikiwa lazima ajue anataka nini kwenye mtandao, hataki nini. Kwa vile vitu ambavyo havitaki na anaona kabisa hivi vitu vitamharibu, it's better akatoka huko, then akaamua kutafuta pages ambazo zitamsaidia kudevelop kifikra, kimtazamo na zimbadilishe ili aweze kuwa kwenye mwelekeo mzuri wa kuelekea kwenye mafanikio yake.
Mhm. Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa sababu kile ambacho unachokilisha kwa wakati mwingi kwa kijana, yani ni kama vile ubongo wako unavyopokea taarifa nyingi mbaya, ndivyo unavyotengeneza njia zako mbaya za mafanikio, sio?
Mhm. Ndio.
Umeelewa? Au unajikwamisha.
Ndio.
Lakini the way unavyoingiza taarifa nzuri ndivyo unavyochonga barabara yako ya mafanikio inakuwa rahisi zaidi. Kwa hiyo kijana ambaye anataka kufanikiwa kiukweli, Achambue aina ya taarifa ambazo anazitaka kwenye maisha yake.
Mhm.
Tofauti, yani hiyo ni decision ya kwake.
Mhm.
Lakini taarifa ambazo anaziingiza kwa wingi kwenye brain yake kutoka kwenye social medias ndizo zitamfanya afanikiwe ama asifanikiwe.
Ndio.
Kwa hiyo hizo pages mi niseme tu hazitamsaidia.
Mhm.
Ni muhimu sana akatoka huko na akaamua kutafuta pages ambazo atakuwa ana muda maalum wa kuingia kwenye hizo pages anajifunza. Sio, umenielewa?
Ndio.
Kwa the way atavyokuwa feed brain yake ambazo ni positive knowledge, anajikuta anabadilika, kwa sababu unachokiingiza ndicho kinacho reflect mawazo yako, kinachobadilisha mawazo yako, kinachofanya uanze kuzungumza yale mambo ambayo umeyaingiza kwenye brain yako.
Ndio, ndio. Mhm. Ndio. Mhm.
Yaani ukizungumzia tu labda umesema labda msanii fulani anatoka na fulani, yaani unaweza kukaa tu kwenye jopo la watu, watu wanazungumzia mada zingine, watu wanaropoka, fulani kaachana na fulani, yaani watu wanaanza kushangaa huyu vipi?
Ndio. Mhm. Ndio.
Sio, umenielewa? Kwa sababu
Ndio.
umeziingiza zile taarifa kwenye brain, then zikawa transformed, ukaanza sasa kuzizungumza na kuanza kufuatilia. Ni vitu ambavyo vitakukwamisha baadaye.
Mhm.
Yake ni muhimu sana kuingiza taarifa ambazo zita transform mind yako na zitaanza kutransform maisha yako kwa uhalisia, na unajikuta unaanza kuishi yale maisha ambayo yanatokana na zile taarifa nzuri ambazo umeziingiza kwenye brain yako.
Ndio.
Na kingine, vijana wapunguze muda wa kuspendi kwenye social medias. Badala yake watafute vitabu vya kusoma.
Mm.
Ehe. Yaani unaweza kuingia kwenye social media na yaani punguza ule muda wa kuspendi.
Hapo sasa. Ndio.
Yaani mtu anaweza akakaa almost masaa 2, 3, 4 anaperuzi tu, anaangalia hichi, yaani hajui hata anatafuta nini kwenye social media.
Mhm.
Instead of hiyo, aanze kujenga tabia ya kujisomea vitabu. Yaani atafute vitabu vya personal development, aanze kusoma taratibu taratibu.
Ndio.
Hata kama hana shauku ya kusoma vitabu, aanze tu kidogo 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 kidogo, atajikuta tabia imekuwa, yani imekuwa ni tabia yake.
Mhm.
Kwa hiyo ule muda wa kuspend kwenye social medias ameuhamishia kwenye vitabu na tayari imeshamjengea taswira tofauti, na unajikuta kijana kama huyo ameanza kupata fursa mbalimbali au mawazo mengi ya biashara ambayo pia anaweza akashauri watu wengi au akachukua wazo moja akalifanya kama biashara kutokana na vitabu ambavyo amesoma, kwa sababu utajiri mwingi uko kwenye vitabu, sio kwenye mitandao.
Mhm. Ndio.
Kwenye mitandao labda mtu anaingia kwenye mitandao, let's say YouTube, Google.
Ndio.
YouTube pia ina vitu vizuri.
Ndio.
Let's say ukiingia kwenye page kwa mfano peji ya Joel Nanauka ni peji ambayo ina masomo mengi mazuri ya kimaisha. Ukiingia kwenye channel ya Dr.
Ndio.
Chris Mauki, ukiingia kwenye channel labda ya nani, yani wapo wengi, waingie huko. Kwenye Google kuna vitu vingi, kuna vitabu, kuna makala huko.
Mhm.
Kwenye Facebook kuna pages nyingi za watu wa nje, kuna zile pages anaweza akazifollow, lakini zile pages za udaku ni yeye mwenyewe adecide kuachana nazo au aendelee kuzikumbatia, ni yeye mwenyewe.
Ndio. Mhm.
So ni muhimu sana yeye mwenyewe kuamua kufanya maamuzi. So naweza nikazungumza, kumbe mwenyewe mtu hajaamua.
Ndio.
Kwa hiyo it's depend on her.
Ndio, ndio.
Yeah.
Ya, asante sana kwa kweli. Tukiendelea kutamatisha hapa, nataka niongezee hapo kidogo kabla ya kumalizia hizi sasa tabia nane ambazo zitakupa mafanikio. Tulikuwa tabia ya tano ya kuchagua vita ya kupigana, namba 6 ni kufanya maamuzi sahihi, namba 7 ilikuwa ni kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu na mwanadamu, tumejadili mwanzoni kwa uzuri kabisa, na namba 8 ilikuwa ni kusimamia kile ambacho unakiamini.
Yeah. Yes.
Sasa nikiwa naongezea hapo, wakati nasoma kitabu chako juu ya kufeed mind, kulisha akili yako taarifa ambazo ni nzuri na bora, nikasema hebu nikasikilize BBC ile siku, nafikiri ni siku 2-3 zilizopita, nimeenda kusikiliza BBC kwenye muhtasari.
Yeah. Eh, yes.
Kwenye muhtasari kuna taarifa tatu. Taarifa tatu, ya kwanza, watu Italia wanaomboleza kifo cha Papa.
Yeah.
Ilikuwa ya pili, Uganda watu wamekufa, walikuwa wamekanyagana.
Yes.
Taarifa ya tatu, Kongo mapigano yaendelea, watu wamekufa. Kwa hiyo katika muktasari 100% ya taarifa ni mbaya.
Yes.
Kwa hiyo unaona sasa kwamba hata hivi vyombo vya habari pia yani vinauza taarifa mbaya.
Yes. Umeona?
Kwa hiyo nimependa pia ambapo umeshauri hasa vijana kupenda kusoma vitabu.
Yes. Yeah.
Ni vijana wachache sana
Yeah.
wameamua kweli kusoma vitabu.
Huwa ni kama mimi niliamua kusoma vitabu 2018 na vimenisaidia kwa kiwango kikubwa.
Yeah. Yeah.
Yani ninavyoona uwezo wangu wa kufikiri, isingalikuwa vitabu pengine sijui ungekuwa kiasi gani. Na kwa kweli napenda sana pia kuwasihi vijana wapende kusoma vitabu.
Yeah.
Sasa kwa dakika 2 tukimalizia hapa kwenye kusimamia kile unachokiamini.
Yeah. Ndio.
Nimekutana na changamoto nyingi sana.
Yeah. Ndio.
Ninapojaribu kuleta motivation kwa watu, wanasema this motivation speakers ni waongo, wanarahisisha mambo, wanasema kilimo cha kwenye makaratasi na nini.
Mm.
Vijana ambao hawaamini motivation, tunawasaidiaje ili waamini kwamba motivation kwanza ni kitu muhimu cha kuanza nacho katika safari ya mafanikio?
Yeah. Mm. Yeah.
Ndio.
Wengi ambao kwa mfano kwenye nani zetu za Afrika, wengi huwa hawaamini motivational speakers au tunasema inspirational speakers au walimu wa sayansi ya maisha kama mimi hapa.
Ndio. Ndio.
Wengi wanafikiri elimu ni ile ya darasani tu, kwamba ameshamaliza degree yake, amemaliza masters, amemaliza PhD, hiyo imeisha. Kumbe watu hawajui kwamba kuna elimu ya professional, kuna elimu ya maisha.
Ndio.
Na watu ambao wanafundisha elimu ya maisha pia wanasoma, kuna trainings ambazo wanaingia, kuna vitabu ambavyo wanavisoma ambavyo wewe mwenyewe hata hujui kuvisoma, na anapokuja kwako kukufundisha, ina maana ana uwezo na anajua, ana experience either kwake ama kutoka kwa watu wengine.
Ndio. Ndio.
Sijui umenielewa?
Ndio. Ndio.
Yaani watu wasichokujua, elimu ya darasani inakusaidia tu kurahisisha maisha fulani, lakini ukija kwenye elimu ya maisha kuna elimu ambayo pia unahitaji. Sio, umenielewa? Ndio maana hawa watu wapo na sio watu wa kudharaulika, kwa sababu ni watu ambao wanaipeleka jamii kwenye ulimwengu mwingine, watu watoka kwenye fikra potofu, watu watoka kwenye mawazo ambayo ni mawazo finyu, mawazo ya kimaskini, waanze kuwaza hivyo.
Ndio. Ndio.
Hata Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa ni mwalimu anafundisha, kwa hiyo hakuna utofauti. Sio, umenielewa? So anaposema motivation ni walimu wa sayansi ya maisha.
Ndio.
Mwalimu anaweza kuwa mwalimu wa fedha, mwalimu wa biashara, mwalimu wa mahusiano. Yaani kuna mtu ana PhD lakini mahusiano anampiga chini. Kuna mtu ana PhD lakini biashara inampiga chini.
Sawa.
Kuna mtu ana PhD lakini fedha inampiga chini, hajui namna ya kumanage mali, hajui namna ya kuzalisha pesa.
Ndio.
Ila kuna mtu mmoja ambaye amejikita kwenye biashara tu, ana uwezo wa kukufundisha namna ya kukuza biashara, namna ya kukuza biashara hivyo.
Ndio.
Kuna mtu ana uwezo wa kukufundisha namna ya kukuza kipato. Yaani unapokea mshahara wewe, lakini hujui namna ya kuzalisha huo mshahara.
Ndio.
Ila kuna huyo mtu ana uwezo wa kukufundisha namna ya kuzalisha huo mshahara wako ukawa na kipato kingine.
Ndio.
Kwa hiyo hao watu ni watu wa muhimu sana kwenye jamii zetu, na ni watu ambao wanaisaidia jamii na wanasaidia taifa na dunia kwa ujumla.
Ndio.
Hii dunia unavyoiona ni watu na watu, kuna watu ambao wamespecialize kwenye vitu tofauti tofauti. Sio elimu tu ya darasani, kuna elimu pia ya maisha.
Ndio.
So kwenye mahusiano kuna watu pia wako wamespecialize huko kutokana na experience au nini, yani ndio hizo tunaita talanta sasa.
Ndio.
Kwa hiyo watu wasiwadharau, watu wawasikilize, watu wawaelewe.
Ndio.
Kama kuna training, watu walipie training.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo wasiwadharau motivation speaker kwamba ni uongo.
Ndio.
Hapana, sio uongo, ni namna ya tunavyowashape mindset zenu au za watu wengine, ili watu waweze kuona kwamba maisha ni marahisi, hakuna maisha magumu.
Ndio.
Ugumu utauanzisha wewe. Yes.
Asante.